أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين. فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu alazim. Asante sana kwa Qur'ani tukufu, Sheikh Abdul Karim. Sasa ni tafsiri ya Qur'ani. Tunamuomba Sheikh Ali Muhyiddin Mkoyogole, mjumbe wa Baraza la Ulama. Karibu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل علينا كتابه الكريم وطلب منا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، والصلاة والسلام على سيدنا محمد خير من تلاه وفسره ووضحه، وعلى آله وأصحابه الذين داموا على دستوره. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري Wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nitumie nafasi hii mbele ya hadhara yenu tukufu kwa ajili ya kutafsiri baadhi ya aya alizozisoma msomaji. Msomaji wetu amesoma sura ya pili iitwayo Suratul Baqara, sura ya ng'ombe. Na sura hii imekusanya jumla ya aya 286, lakini msomaji wetu amesoma aya tatu tu. Aya ya 183, 184 na 185. Na ukitaka kuzitafsiri hizo kisawasawa itachukua kama masaa 5 hivi au 4. Kwa hivyo tunapita haraka haraka. Aya ya 183 msomaji wetu ameanza kwa kusema maneno ya Allah, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao wameamini. Na hii wataalamu wanasema Allah subhanahu wa ta'ala nadahum bilafdhi al-iman, amewaita watu kwa tamko la imani, ya ayyuhalladhina amanu. Na mara nyingi wewe Muislamu ukisikia Allah anasema enyi mlioamini, tega sikio lako hapo. Allah anakuelekeza nini, anakukataza nini na anakuamrisha nini? Waumini, ya ayyuhalladhina amanu, enye ambao wameamini. Unatega sikio, ehe, agizo linasemaje au amri inasemaje? Kutiba alaikumus siyam, mmelazimishwa nyinyi kufunga. Hilo ndio agizo. Kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyolazimishwa wale ambao kwamba waliokuwa kabla wenu. Lengo la kufunga ni nini? La'allakum tattaqun, ili mpate kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na kumcha Allah ni kufuata tu yale yote aliyoamrisha Allah na kuacha yale yote aliyoyakataza. Akifanya hivyo mtu amekuwa amemcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aya 184 Allah anasema ayyama madudat, yani huko kufunga ni siku chache sana zinazohesabika, ama 29 au 30. Faman kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhra. Taratibu za saumu zinasema kwamba ambaye atakuwa mgonjwa au yupo safarini akala, basi atatimiza hisabu ya siku nyingine afunge. Wala alladhina yutiqunahu fidya taamun miskin, na wale ambao kwamba hawawezi kufunga kwa dharura zilizotokea, basi watoe fidia kumlisha maskini. Kwa hivyo hizi ni katika jumla tu ya aya. Allah subhanahu wa ta'ala amemalizia kwamba huko kufunga kwenyewe ni wakati gani. Kwa hivyo ameweka wazi, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, kufunga kuwe katika mwezi wa Ramadhani ambao ndani yake imeteremshwa Qur'ani ambayo huda linnasi, ni mwongozo kwa watu, wa bayinati minal huda, na hoja zilizo wazi kutokana na mwongozo huo. Kwa hivyo mwisho kabisa aya Allah anasema yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Kwa huku kufunga Allah anakutakieni nyewe wepesi wala hakutakieni uzito. Wa hadha, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Asante sana mjumbe wa Baraza la Ulama Sheikh Ali Muhyiddin Mkoyogole. Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa hivi ni tamko